Timu ya Fanja kutoka nchini Oman imedhamiria kufufua vipaji vya mpira wa miguu kwa vijana wa Zanzibar pamoja na timu ya Malindi Sports Club ambayo ipo ligi kuu Zanzibar. Akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kuingia visiwani Zanzibar akitokea nchini Oman, mchezaji wa zamani wa timu ya Fanja Mohamed Awadhi Bawaziri aka Jiji amesema Zanzibar na Oman ni ndugu, hivyo wamedhamiria kuzidisha undugu wao katika michezo pamoja na kuelezea hatua mbalimbali za kibinadamu watakazozifanya kuelekea mwezi mtukufu wa Ramadhani katika kuwasaidia wale wote wasiojiweza.
Unaweza ukasema ujio wetu wa kuja huku Zanzibar kuendeleza udugu uliojengeka kwa kihistoria baina ya Omani na Zanzibar. Na timu yetu hii sisi tumeanzisha kama ina miaka mitatu nyuma, na tumependa kuwa safari yetu ya kwanza kutoka nje ya Omani ni kuja Zanzibar, kutokana na uhusiano ulikuwa tunao na mashirikiano makubwa ambayo tunayo sisi na utamaduni wetu baina ya Omani na Zanzibar. Kwa hiyo tumekuja hapa sisi kukutana pia na wachezaji wetu wa kizamani, wachezaji kutoka timu mbalimbali, na ningesema mahsusi kutoka wachezaji wa Malindi, na sasa hivi wanajulikana ni Malindi Veterans, kina Captain Adolf, kina Captain Zahor na Amor Aziz, ambao wachezaji wengi sana tunawajua pia, na pia na wao wana historia kubwa sana pa Zanzibar. Tumependa pia sisi tujenge uhusiano pia baina timu yetu si Fanja na timu ya Malindi kwa hapa Zanzibar, na pia timu mbalimbali kushirikiana na ZFF. Na tunakuja pia kuleta salamu nyingi sana, na tunakuja pia kuleta misaada ya mwezi wa Ramadhani tukijaliwa, inshallah mwezi mtukufu Mwenyezi Mungu atukubalie sote somo zetu. Hatutaki kuwasahau ndugu zetu ambao wako hapa. Pamoja tunakuja kucheza mechi pia pamoja na ndugu zetu hapa ili kuzidi kujenga udugu uliojengeka tangu mwanzo. Pamoja pia tuna fikra ya kujenga msingi wa chuo ya kusaidia ndugu zetu ambao wako hapa, na tunaomba inshallah ile swala pia lipite na likubalike, na inshallah tutashukuru na tunaamini kuwa kutokana na watu pia walivyotupokea, kuanzia Mheshimiwa Ali Karume, nimekutana naye waziri wa michezo, na kalipokea swala hili kwa mikono miwili, na pia nimekutana sana Mheshimiwa Nadir, tumekaa pamoja pia, kanisaidia sana kwa masuala haya, nimeonana na balozi wa Omani. Kwa hivyo uhusiano mzuri umekuwepo, nashukuru sana. Na kwa ufupi huu ndio ujio wetu hapa kuja Zanzibar.
Naye mchezaji wa zamani na kiongozi katika timu ya Malindi Ali Sharif Adolf amesema amefurahishwa na ujio wa timu ya Fanja kutoka Oman ambao utaleta hamasa kwa vijana wa soka pamoja na kwa serikali katika kukuza vipaji vya soka hapa Zanzibar.
Kili tutatumia nafasi hii tena kuinufaisha nchi yetu tena kwa ujio wa hawa wenzetu wa Fanja Legend. Kwa sababu huu ujio ukiutizama utauona kama ni ujio mdogo, lakini ukitizama ni ujio wa nchi kabisa, kwa faida ya nchi na kwa faida ya mpira wetu wa miguu. Kwa sababu kuna mambo mengi ya kufanya, ndo kama alivyosema mwenzangu hapa, kwa kushirikiana na ZFF kuna mambo mengi ya kuongea kuhusu masuala la mpira wa miguu. Sasa sisi ni wazaliwa wa mpira wa miguu, kwa hivyo watapokuja msafara wa Fanja Legend kutakuwa na mambo mengi ya kuzungumza kuhusu jinsi gani itasaidia hata ziwepo mechi za kirafiki, sio za Legend tu, hata za timu za taifa za mpira wa miguu, timu za taifa za beach soccer. Kwa sababu niliwahi kualika wakashindwa kuja kulipia hoteli tu. Kwa hivyo kuna mambo mengi yanaweza kafaidisha nchi kama tutashirikiana, na kama mlivyokuja waandishi wa habari, na kushukuruni sana kwa sababu itatoka kwenye vyombo vingi vya habari na viongozi wetu watasikia. Hichi kitu sio cha kuchukulia kirahisi, ni kitu kikubwa. Sisi kama Malindi Legend tunataka kuwapokea wenzetu uzuri kabisa kwa kushirikiana na wenzetu wote pamoja na nyinyi waandishi wa habari na serikali kwa ujumla, kwa sababu kuna mambo mengi ya kuongea wakati wakija hawa, sio hapa leo, sababu ni ujio mkubwa na fursa kubwa kwa nchi yetu. Kwa hivyo kwa upande wa Malindi itacheza mechi na timu ya Fanja Legend, lakini kama alivyosema mwandishi wa habari pale rafiki yangu Akunaga, ni fursa kubwa sasa ya wachezaji wa Malindi kukutanisha na wachezaji wa All Star ambao mimi nawajua. Nitajitahidi kushirikiana na wenzangu wa All Star team ya Zanzibar All Star ipo, tutatoa kule kwa sababu ni hawa watakuwa ni wenye, sie ndio wenyeji wao, lakini ni fursa vile vile ya All Star kuungana na wachezaji wa Malindi Legend kujumuika katika ile mechi. Na katika program nafikiri hajaelezea, nafikiri kutakuwa na chakula cha pamoja cha wale veteran wa zamani na wao, Kwa hivyo ni fursa nyingine vile vile. Kwa hivyo watakaopata fursa ya kucheza itakuwa kidogo, lakini watakaopata fursa ya kukutana wenyewe kwa wenyewe veteran wa zamani itakuwa kubwa, kwa sababu tutakutana kwenye chakula cha mchana ambacho kitakuwa na mazungumzo mengi, tajuana, na kama alivyosema wanakuja kutoa misaada, ina maana tutashirikiana kwa pamoja kwa kwenda na kuwa pamoja. Kwa hivyo haitokuwa Malindi Legend peke yake, tutachagua na All Star, Zanzibar All Star kupitia timu ya Malindi.
Kwa maoni na ushauri tutumie chini ya video hii, kisha usisahau kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.